I want to sincerely appreciate all the students
Nataka nishukuru wanafunzi wote
for going through this course. It's a one-year course.
kwa kupitia mfumo huu ambao ni wa mwaka mmoja.
It's very, very intensive.
Ilikuwa ni nzito sana,
And I had the privilege after they went through, I attended some of the lessons they were doing.
na nilikuwa na nafasi ya kipekee kuhudhuria baadhi ya mafunzo ambayo walikuwa wanapitia.
I also had the privilege to accompany them to go to South Sudan.
Pia nilikuwa na nafasi ya kipekee kuwapeleka kule Sudan Kusini.
It was not easy.
Haikuwa rahisi, safari ya mbali.
Long distance. And then when you get there, the environment is totally different.
Unapofika pale mazingira iko tofauti kabisa.
In fact, I remember we were sleeping in a house without windows.
Nakumbuka tulikuwa tunalala kwa nyumba ambayo haikuwa na dirisha.
Now we can say it now, we couldn't say it then.
Sasa tunaweza sema sasa hivi, hatungesema wakati ule.
And the land is ravaged with so many wars and people had run away. They were now starting to come back. It was so bushy.
Na hiyo nchi ilikuwa imejawa na misitu mingi sana.
We are used to electricity here and clean water.
Tumezoea stima hapa na maji safi.
And we also used to the internet.
Pia tumezoea mtandao.
Najua ni vijana, we are used to it.
Pia tumezoea hiyo mtandao.
And for 2 weeks we couldn't access.
Takriban wiki mbili hatungeweza ingia kwa mtandao.
Maybe just once we managed, but virtually 2 weeks we were cut off.
Mara moja tu tulipata hiyo nafasi, lakini takriban wiki mbili hatungeweza ingia kwa mtandao.
And I remember some of the parents and friends who were calling some two particular students many times every evening they would be talking.
Nakumbuka baadhi ya wazazi na marafiki walijaribu kupigia wanafunzi wawili ili waongee kwa muda, na kwao walipata fursa ya kipekee.
And for them, they were lucky. Nobody called me when I was in South Sudan.
Hakuna mtu alinipigia simu nikiwa Sudan Kusini.
That is not to embarrass my wife.
Hiyo si kuaibisha mama yetu,
It's very expensive calling from South Sudan this way.
ni ya gharama sana kupiga simu kutoka kule Sudan Kusini.
And so students, I salute you.
Kwa hivyo wanafunzi wote kongole.
God bless you.
Mungu awabariki.
And I believe when you go out,
Naamini mtakapotoka pale nje,
even if your seed will fall on a rock
hata kama mbegu yako itaanguka kwenye miamba
or in thorny grounds, like a principal said,
ama pale kwenye miba, vile mwalimu mkuu amesema, utafaulu.
you will make it. I'm certain you will make it.
Niko na uhakika utafaulu.
Thank you so much.
Asanteni sana.
I'm told the students have a gift for their teacher.
Naambiwa kwamba wanafunzi wako na zawadi kwa ajili ya walimu wao.
And so I want to give you this opportunity to do it.
Kwa hivyo na watunuku nafasi hii wakapate kufanya hivyo.
Madam, once again, I want to appreciate you so sincerely.
Madam, nakupongeza sana.
I remember me and Madam Phoebe, we said, you've done it.
Nakumbuka tukiwa na Madam Phoebe tukikwambia kwamba umefaulu.
It was tough.
Ilikuwa ni ngumu.
Good.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa nafasi hii tunataka kumuvisha mwalimu wetu
In this moment, we want to reward our teacher.
hii blanketi
This item you're seeing here,
ndiye akisafiri huko asihisi baridi njiani,
so that when she's traveled, she doesn't feel cold.
na pia tukisema ni asante sana kwa kazi nzuri ambayo ameweza kutufanyia.
We thank her so much for the good work that she has done unto us.
So ningependa angesimama hapo mbele,
I would like to be in front of you all
alafu tumfunike sote tukipiga shangwe na
for us to cover as we celebrate together.
1, 2, 3, twende. Alafu ndugu yangu Meshak kuna kadi yake hapo, ataenda akisomanga,
My brother Meshach has a card for her. She will read it later.
atashikia kwa mdomo. Atashikia wapi? Sawa sawa.
The work was good. We are transformed because we did something that was nice, and we thank God because.
Awesome dear.
Tunashukuru Mungu kwa ajili yako.
It was a word of season.
Hii ni neno la wakati
It was a lesson that transformed us.
na lilikuwa ni funzo ambalo lilitubadilisha.
It really changed our thinking.
Ilibadilisha hata mafikira yetu,
It really changed our character.
hata ikabadilisha na tabia zetu.
And furthermore, it really challenged us spiritually.
Na umbali huu pia ukatutia changamoto kiroho.
May God bless you so much.
Wacha Mungu akubariki sana, akuzidishie katika jina la Yesu.
God increase you. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Pia ningependa kusoma ujumbe ambao uko hapa. Nasema Diana, blessed and kept by the Lord,
Diana amehifadhiwa na kuchungwa na Mungu,
with heartfelt thanks from us,
na shukrani nyingi kutoka kwetu wanafunzi wa Kaimosi Bible College.
Kaimosi Bible College. Numbers chapter 6 verse 24.
Kitabu cha Hesabu hivyo vile amesema.
Barikiwa sana.
Amen.